Milele amina ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Yaani ndio unafika kupata ibada?
Ndio naingia sasa hivi kanisani. Unajua?
Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Kiukweli shetani amekuandama. Yaani kwa namna ninavyokuona na dalili zinavyoonyesha, wewe sasa hivi umeanza kuwa mtumishi wa shetani kabisa. Kabisa.
Mimi wewe?
Yaani saa 7 ndo unakuja kanisani.
Kwani shida nini? Sina ya ibada.
Kwa hiyo unaenda kusali na viti.
Sabi.
Ibada imeisha.
Hamna.
Yaani siku ya leo Jumapili takatifu tumepata neno ambalo limetujenga kutoka kwa mtumishi wetu Lisa. Sasa wewe ndugu yangu, nilikuamsha asubuhi na mapema. Nikakwambia Laki, twende tuwahi tukapate ibada. Ukakataa, ukasema oh nitawahi. Ndugu yangu, mimi bado natoka. Pata neno langu, naondoka. Litanisaidia hivi.
Na mimi nabaki naondoka.
Kwa hiyo unaweza kubaki, kuna chochote unaweza kubaki.
Ndio sielewi.
Kwa hiyo unaenda huko, unaenda huko.
Mimi naenda huko.
Unaenda huko. Asante sana.
Yaani siku hizi ibada mnaamka saa 1 mna kumbe saa 7. Hivi Kiingereza siku hizi kimekuwa kigumu. Ile 7 mimi nikajua moja, kumbe ilikuwa Kiswahili.